Kijiji hichi cha Goda kina boma 350, na hizo boma zinamaanisha watu zaidi ya 2100 sasa wanapata maji. Madhara yenye ilikuwa ya kupata maji chafu pia tumeiangalia kuhakikisha tumeweka kidude cha kuweka maji kuweka dawa kwa maji ambayo ni chlorine, kuhakikisha tuna disinfect hii maji wakati wananchi wote wanaipata. Hiyo inamaanisha kina mama na watoto wakati wanaitumia maji nyumbani, pia wazee tunahakikisha wamepata maji mzuri. Na pia huu mradi wa maji sasa uko na kamati ambayo inaangalia hii maji, na hiyo kamati iko na watu 12. Baadhi ya mambo ambayo wanafaa kuangalia ni venye maji inapeanwa, kuhakikisha kila mwananchi ama kila boma inapata maji safi. Pia hao ndio wako na jukumu la kuokota pesa na kuiweka katika akiba yao kwa benki, kuhakikisha kama kuna mahali inahitajika kutengenezwa wako na akiba ya kuweza kutengeneza. Na pia tumewashikanisha pamoja na County Department ya Isiolo, Department ya Maji, County Government ya Isiolo, Department ya Maji, kuhakikisha kwamba wakati wako na shida zaidi yenye inawazidi wanaweza pata ujuzi kutoka wale wataalamu katika County Department ya Maji.
Wenzetu partners ambao tunafanya kazi pamoja, tulikaa chini, ambaye mara nyingi kidogo tukiwa na upungufu mahali wanatia mkono yao. Kenya Rapid Plus wakasema nao watatujengea tanki, waweke distribution, watu waweze kupata maji. Na tunashukuru saa hii hiyo mradi imeisha. Tanki ni nyinyi mnaona hapa nyuma yangu imejengwa tanki ya 50 cubic meters elevated tank, na hawa pia wametumia kama shilingi milioni 4 na kama shilingi milioni 4 plus. Kwa hivyo kufikia sasa ile shida ya maji ya hapa ambaye ilikuwa wanapata kwa siku mbili, hapa sasa hawa watu wanapata kila siku maji. Kisima ni yao peke yao, ni sola wanatumia, gharama ya kupiga maji mpaka hapa imepungua. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Mimi kama county government siwezi kujishukuru, labda community ndio watatushukuru, na tunashukuru Rapid Plus.
Kwa majina naitwa Amina Guyo. Mimi naishi hapa Goda, hata watoto wangu wanasoma shule ya Goda. Tunaishi hapa mwaka mingi. Mbeleni wakati hatujapata hii maji tuliteseka sana. Tunachota maji na mgongo kutoka mto ya Ewaso Nyiro ambaye ni mbali kutoka Goda. Na saa hii tumepata maji maji ya kawaida, maji mzuri. Wenye wametuwekea hii maji ni Rapid Plus pamoja na shirika la county. Hii maji iko na dawa yake ambayo inaitwa chlorine. Tumepata maji ya kutosha ambaye iko na sawa, akikunywa watoto ni sawa, kuvua ni sawa na kuoga pia ni sawa. Wakati tulishota maji kutoka Ewaso Nyiro, saa zingine tunakutana na ndovu huko, saa zingine mnaua mwanamke wengi huko pamoja na watoto wake. Tumekosa watoto wengi kwa sababu ya kutafuta maji kwa Ewaso Nyiro. Saa zingine maji yanapotea, tunachotanga tu maji kidogo kidogo tunatafuta kwa hiyo laga. Hiyo maji ilikuwa mbaya, watoto wetu walikuwa na wagonjwa ya tumbo, wamepata kipindupindu kutoka hapo, na sasa tumepata maji safi.
Mimi kwa jina naitwa Abdiroba, ni chairman ya Water Management Committee hapa, na mimi kama chairman nimeshukuru sana watu wa Rapid Plus kwa sababu ile kazi wametufanyia. Vile secretary alikuwa ameongea, tulikuwa na shida hii ya pipe, main pipe saa hii, lakini hakuna shida kwa sababu tulikuwa na shida sana, ile mapato kidogo tunapata tunatumia kwa pipe repair. Sasa tunamaliza pesa yetu ile iko kwa account mpaka tukarudi zero.
Kwa jina naitwa Nasibo Elema, nimetoka katika kijiji la Goda, Goda Village. Sisi tumepata maji mzuri sana. Hii maji tumepata kwa wafadhili wanaitwa Kenya Rapid na county government. Hii maji imetusaidia sana. Tangu hii maji kuja tunaosha vyombo vizuri, nguo vizuri. Na hii maji ni safi kwa ukunywaji wa binadamu, kwa hata mifugo pia imetusaidia sana. Zamani tulikuwa tunateseka, tunaenda hapa Ewaso Nyiro karibu 4 kilometers kutoka hapa. Hiyo maji tunachota na mgongo.
Mara tunakutana na ndovu, tunakutana na fisi, tunatoroka pamoja na punda. Mara zingine hata punda inatuacha inarudi nyumbani, tunateseka sana. Lakini Mungu ametusaidia, nao wafadhili wametusaidia pia. Sasa tukapata hiyo usaidizi. Sasa tuko vizuri na hiyo maji ni safi. Tumepata maji, tunashukuru sana county government na Kenya Rapid. Tumefaidika sana.
Mimi kwa jina naitwa Hassan Mohamed. Mimi ndio naibu wa chief, assistant chief ya hii sublocation Goda. Jambo la kwanza ningependa kushukuru sana serikali ya county wakishirikiana na Rapid Plus ambayo wametuwezesha kupata hii maji leo. Hii tank imejengwa na Rapid Plus na county pia borehole pamoja na solar na piping main raise wametuwekea, so imewezesha leo community yetu wameanza kupata maji. Kwa sisi mbeleni kama administrator hapa, community yangu walikuwa na challenges ya maji. Zamani we are sharing borehole with Bulesa ambaye sisi kwa wiki tunapata siku moja, so ilikuwa na shida ya maji, hali hakuna maji, shule hakuna maji, community pia hawana maji na tena hawana maji safi. Lakini leo hii baada ya hii miradi kuisha, tumeanza kupata maji ambaye ni maji safi na imekuwa na ni maji ambaye haina madhara, hata imeweza kuwa treated, iko na chlorine. So community wameanza kufurahi. Zamani mbeleni ilikuwa na shida sana, na juzi wakati hii maji tulipata kama wiki last week, community na committee pia waliweza kukaa na wameweza kuweka mikakati. Ikiwa mimi niko kwa hiyo kikundi, tumeweza kuweka mikakati ili tutunze hii maji yetu, ili tuweke community waweke pesa for maintenance, for operation. So we are also planning na tume make arrangement on that.